Simba wa Khwisero is back. Na Mr. Speaker, kabla niongee, nimesikia mtu anauliza ni nani atatoa Ruto kwa uongozi. Nataka niwajibu, ni sisi vijana tunaenda kutoa Ruto kwa uongozi, sababu Ruto alikuwa amepiga hesabu ya kina Gachagua, wakina Kalonzo, lakini surprise ya Sifuna inafanya Ruto alale. Ukweli ni kwamba vijana ndio wanaenda kutoa Ruto kwa uongozi. So Mr. Speaker, kitu nataka niseme hapa, nasikia watu wanataka kutumia sisi vijana, na nataka niongee kwa niaba hii bunge, bunge la mwananchi hapa Jacaranda. Hii ndio bunge ya kwanza kimataifa na dunia mzima kujulikana kama bunge la mwananchi. Usijaribu kuchukuliwa hapa mkutano yoyote imewekwa, unaambiwa ya kwamba uende ukue guni, utakufa. Saa hii utakufa, I'm telling you for free. Saa hii watu waogopi. Na ninataka niwaambie, wakati mheshimiwa rais ambayo ni Babu Owino na Sifuna watapanga mkutano katika Jacaranda, ninaomba kama utapangwa kama guni mahali hapa, hiyo ni kifo utakuwa umejitangazia. Mkutano itapotangazwa kule Mombasa ambayo tunaenda baada ya Ramadhan, utakapojaribu kukuja kama guni, na kuambia utakuwa umetangaziwa kifo yako. Serikali unaona venye inatapatapa. Nimesikia mwingine akisema kuna duka ya tear gas pale Kawangware. Tunataka tujue ni Murkomen alifungua hiyo duka ya tear gas lini? Atuambie siku alifungua hiyo duka ya kuuza tear gas. Sababu wanasema ya kwamba kuna duka ambayo sisi tunaenda tunanunua tear gas, Sifuna wanakuja nayo kwa mkutano wanajirushia. So leo hii tumesikia OCPD wa Kakamega akisema hiyo ilikuwa tear gas. Alitarajia watu walie, lakini aliona watu hakuna mtu anatoa machozi. So kumaanisha Murkomen anasema ilikuwa tear gas, lakini OCPD wake anamwambia ilikuwa tear gas. Watu waambie ni nini walitupa pale. So kitu iliyoko saa hii, vijana saa hii tuchukue kura, sababu uongozi ni wa vijana. Hata ile opposition ambayo inatuita tuende tuungane nao, wao wakuja waungane na vijana, wasapoti vijana. Wakati umefika ni wa vijana, na saa hii sisi hatutaenda kuungana na mtu, hata sapoti mtu. Ni kwamba time imefika, sisi vijana ni time yetu, na Raila ameamuka, na Raila mahali aliyoko mnaona. So msidanganywe na mtu hapa, msidanganywe na makatel. Kuna watu wanajifanya hapa mapatron sijui whatever. Wao hao watu hatukuwaona katika maandamano. Sifuna akivaa sufuria kwa kichwa, hatukuona mtu yote kwa maandamano. So siku wakati imefika, Sifuna anapoongea ni Raila anaongea, na msidanganywe. Naona watu wakizunguka kwa kaburi ya Raila ati wanajaribu kutafuta spirit ya Raila. Spirit ya Raila iko kwa Sifuna tayari, na muachie hapo, na nawaambia kwamba Sifuna ndio rais wetu 2027. Asanteni sana.